Hapa niko na Dulla champion professional, hapa niko na Ibrahim Class professional champion.
Ya, kazi kazi.
Ina maana tunapata chance, tunapata support kupitia ndugu zangu wawili.
Hatupoi.
Hawa ni watu ambao wanamsupport Mandonga bila majungu, bila fitina. E bwana, Watanzania tusiachane wanangu, tupeane support tufike mbali.
Amini, amini.
Yeah.
Kazi kazi.
Yaani mambo kazi na bado inaendelea. Kwa upande wangu mimi kama Abdalla Pazi Dulla Mbabe, naomba waandishi wa habari, wadau, washabiki wa Dulla, tarehe 28 mwanangu Ibrahim Class atacheza main card, mimi nitacheza support boot. Tukutane Tanga Mkwakwani, Ling'oka ingo, Dibwela ingo. Yafile munu, asigale munu.
E bwana, Mungu atupe wepesi.
Mimi shababu tumekuja kwa ndugu yangu hapa Donani Mandonga, Karim Mandonga, kwa hiyo kaja katufungulia tuseme milango. Kwa hiyo sisi hapa tunachobakia sasa hivi tutaka tumalizie tu Tanga tarehe 28. Mashabiki wangu, mashabiki wetu tupeane support kila siku, yani mzidi kujaa yani kwa wingi yani. Tuendelee kusonga mbele. Kusema kazi kazi, tuendelee 28 uwanja wa Mkwakwani Tanga. Kazi.
Maandalizi yako yakoje mpaka sasa?
Maandalizi yangu yako vizuri, yako fresh kabisa, tukiwa na Dulla Mbabe, tukiwa na gym ya kwa Master Kinyogoli. Kwa hiyo tunafanya vizuri mpaka sasa hivi, tunasubiri tu tarehe ifike, tupime uzito, tulindime kazi.
Okay, sawa, labda turudishe swali kwa Mandonga. Miongoni mwa watu ambao ulikuwa unatamani kupigana nao na unaimba sana ni Dulla Mbabe. Kwa kuwa Dulla Mbabe yuko hapa, natamani uweze kuclear. Ni bado ni vitu ambavyo unatamani kuvifanya.
Dulla Mbabe mimi ndugu yangu, mimi na Dulla ugomvi wetu mzito sana mzee. Hawezi kuingilia mtu yote katika maisha yetu. Yaani mimi na Dulla ni ugomvi mzito kwa sababu babake Dulla ndio babangu mimi. Yaani siku zote. Na ndio maana mzee mwenyewe alikwambia, nyie mna maneno yenu mengi sana mnanichanganya tu. Hamna sera yote. Njaa ikiuma mnakuja mnalialia hapa. Mkiwa mnaumwa mnakuja mnatibiwa hapa. Lobby One Farmers ndio anatuhudumia sisi katika maisha yetu. Eh bwana, mimi na Dulla, haya ni habari ya michezo na habari za kiprofessional. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bondia yupi saizi unamtamani kupigana naye?
Bondia kumtamani ni kosa kwa sababu gani? Mimi siwezi kumtamani bondia kwa sababu mimi sio promoter. Promoter akiniambia bondia yoyote wa kucheza naye, kama naafiki naye basi ni bondia ambaye anaweza kacheza naye. Ila siwezi kuambia bondia yupi naweza kacheza naye, itakuwa ni muongo. Sababu sina uwezo wa kuwalipa hela mabondia. Yeah. Watu wangu na mimi sasa sio kutembea kwa miguu. Miguu ninapotembea nayo labda niende uani tu kujisaidia. Lakini sio miguu naitembelea tena kwenda sehemu nyingine. Sasa hivi natembelea chopa ni hii hapa. Na kama unavyoona picha hapa imewekwa na boss ya Mandonga mtu kazi. Hiyo ni habari ya mjini.
Mandonga, unajua kuendesha gari lakini
Bwana, sio gari tu mzee. Mimi chombo chochote unachokiona katika dunia hii, bwana nakiendesha.
una leseni?
Yaani sio leseni na zaidi ya maleseni. Kwa sababu mimi mwenyewe wanasema hivi, kazi ni kipimo cha utu. Mandonga ni kitambulisho cha taifa cha Tanzania. Ya, mimi leseni nazo mzee.
Tayari, safi sana.
Na jembe hapa, sio nakaa kizembezembe yani.
Oh, mbona inaonekana mpya Mandonga hii?
Ya. Inaonekana mpya kwa sababu professional lazima upewe vitu vipya. Kama leo napewa gari mpya hii. Ya.
Sasa unawaambiaje mabondia wengine?
Ya, nachosema kikubwa mno, sisi wana sports au wana michezo tunaomba sana support kwa mapromota, wakurugenzi wenye uwezo, wanauweza kama kuwa na bwana Rick Sound. Tunaomba watu wengi watupe support katika michezo yetu ya boxing, michezo ya mipira, mashindano ya magari, ya baskeli, michezo ya aina mbalimbali. Tunaomba mapromota, wadhamini wajitokeze kwa wingi waweze kutupa support. Kama hivi nimetoka mimi kucheza mechi yangu nchini Kenya, nikapata ushindi, nimerudi nyumbani. Lakini hapo hapo tukikaa kesho kutwa tu hapa tarehe 28 tuna shughuli nyingine Tanga, tunampeleka ndugu yetu Ibrahim Class anaenda kupambana main card, tunampeleka Dulla Mbabe anaenda kupambana. Kwa hiyo tunaomba taifa la Tanzania, sisi watoto zenu wa Tanzania, sisi mabondia wa Tanzania, kwa hiyo tunaomba support zenu kwenye taifa la Tanzania. Hivyo tu.
Sadiki, una lolote sasa? Umeshamkabidhi gari, tusikie maneno yako.
Mimi sina lolote zaidi ya kusema kwamba na waambia au na washauri wadau tofauti tofauti, mtu yote anaonyesha jitihada na juhudi kwenye kile anachokifanya, tujaribu kuwapa support kwa sababu na yeye anapata moyo wa kuweza kufika mbali, ya kufika malengo yake. Ndio hicho tu.
Oya bwana, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi bwana, ndoto yangu imekamilika. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga mtu kazi, sasa nimekuja kivingine. Bwana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuniunganisha na mtu kama kuitwa Dick Sound. Yaani Dick Sound nimemkubali, nimemappreciate mkurugenzi. Mungu azidi kumweka duniani. Bwana, leo ndoto yangu ya ajabu sana. Mandonga anamiliki usafiri, Mandonga anakuwa na gari ya kila aina ya kuonyesha maajabu. Bwana, ndoto yangu imekamilika. Leo Naonyesha mambo ya maajabu. Kwanza bwana nashukuru sana. Mungu ambariki Dick Sound. Napata kadi, napata funguo ya gari.
Angalia isome imeandikwa jina lako.
Ya uhakika, uhakika. Unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi yani kwenye kadi yangu. Sio ni kitu ambacho cha kutia huruma. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo bosi namshukuru Mwenyezi Mungu, bosi amenikabidhi gari. Kwa hiyo nasema hivi kwa Tanzania yani, kwa Tanzania mabosi nao wengi na wadhamini nao kibao. Ila naomba waendelee kunipa support kama alionigea Dick Sound hapa leo Magomeni. Na nilipenda vile vile niongee neno moja, ni la kigeni sana. Yoyote anakuwa na gari lake, akiwa waziri, akiwa mbunge, akiwa mtu aina yoyote tunamjua, hata ukiwa raia wa kawaida, bondia yoyote, bwana gari yako ilete Dick Sound ndio utaenjoy kama Mandonga Mtukazi anavyoenjoy. Nimepewa gari iko full ambayo ina sound moja ya ajabu kama jina lake mwenyewe. Na hii sound ndio imesababisha tuweke mjini. Sasa wakati huu mimi sio ambassador wa Dick Sound, mimi sijapewa gari kwa kuekti, nimekabidhiwa gari ya kwangu Mandonga Mtu Kazi.
Kazi.
Bwana kazi nasema hivi, Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakuambia kazi iendelee. Mandonga mtoto wake wa taifa la Tanzania, mtu kazi.
Kazi.
From nowhere kwamba wanasema biashara za mchongo sio kweli, kwa sababu mimi sio chawa mzee. Mimi sio chawa, mimi Mandonga mtu kazi. Na Brother Dick namshukuru kwa kauli yake ya kwanza tukusema Mandonga ni mmoja katika mafansi ambao walionyanyua tasnia ya ngumi. Mandonga ameonekana bondia mmoja ambaye mvumilivu, anakubali matokeo katika swala lolote. Kapigwa anasema yeye poa. Mandonga anatamani tena apigane naye huyo mtu alompiga. Na leo Mandonga ametrend, anaanza kuwapiga watu. Leo naheshimisha bendera ya taifa la Tanzania. Ni jambo kubwa sana kwa Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo Dick Sound amenigea hii gari kulingana na wadhamini wengine. Kama wananigea uambasada, wananigea matangazo yao. Amejaribu kunipandisha brandi. Kwa hiyo hata wengine pia wanaonisaidia, nilikuwa naomba leo waweze kunisaidia kama Dick Sound alivyoweza kujitolea leo. Mwingine anaweza akajitolea kama Mandonga na kujengea nyumba. Hatuwezi kusema nyumba tena itakuwa ya mchongo, maana leo nitaonekana kwenye nyumba, kesho sitolala kwenye nyumba. Mbariki boss Dick Sound ya kusema tu Watanzania wote tuliokuwa Tanzania, bondia, raia wa kawaida, mcheza mziki, mwendesha baskeli, mashindano ya magari, una gari lako zuri, ukiwa rais, ukiwa mbunge, bwana, ufike Magomeni kwa Dick Sound, ufanye jambo lako lolote kama Mandonga Mtukazi leo anavyoenjoy.
Sawa. Sawa, Bwana Mandonga, tumalizie. Umesema tarehe 28 una fight nyingine. Hii inaweza ikawa ni zawadi kwa Dick Sound ukipata ushindi, na ni ngumi gani pia nyingine ambayo unatarajia kuitambulisha? Kwa sababu baadhi zote ambazo umetambulisha, ikiwa tumeona Pelesu Pelesu imefanikiwa, tumeona hii Sugu yenyewe imefanikiwa. Tutegemee ngumi gani nyingine?